Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni katika mtaa wa Chuno Kati ambao katika siku ya leo tumetembelea baada ya kupata taarifa kwamba kuna mama mwenye umri wa miaka 47 inasemekana amefanya mapenzi na mtoto mwenye miaka 14 na kuibua mjadala mzito kwa baadhi ya wananchi wa mtaa huu, kila mmoja akiwa anazungumza cha kwake na wakisema kwamba tabia hiyo huyo mama ni ya kwake na ameizoea takriban miaka mitatu iliyopita mpaka leo amekuwa akifanya mchezo huo, na inasemekana kwamba tayari karibia watoto watatu wamefanya nao kitendo hicho. Faida Online TV tumefika moja kwa moja kwenye mtaa huu kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza wakazi hawa, watu waambie, wao waelezee hii taarifa pengine wameipataje na imekuwa ikiwaumiza kiasi gani. Tumezungumza na baadhi ya wakazi wa maeneo haya, walikuwa na haya ya kuzungumza. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Naitwa Repina Shaibu. Ndugu yangu mimi alikuwa nyumbani hapa, kwanza kazi hataki kufanya, kila muda anashinda kwa mama huyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa na tukamkataza mara kumkataza, mpaka mimi mwenyewe dadake kuna siku nikaenda kwa mama nikamwambia kwamba mimi ndugu yangu sitaki uwe na mazoea naye, lakini mama wala kusikiliza kwa watu anaendelea na mama. Sasa ndio siku ya Jumamosi asubuhi ndio taarifa hizi zikaja kwamba nini wamekutwa ndani wanafanya mapenzi. Kwa hiyo mimi nikaenda kwa mwenyekiti ndio nikamuelezea, nikamwambia mwenyekiti, nakuachia wewe kama mwenyekiti, naomba swala hili ulifuatilie, au la mtafute mama ule umkanye kwamba tendo ile kama limeendelea aitana inani likome. Kiukweli mimi swala hili halijaninogea alilofanya mama, na kama naomba vyombo vya sheria vifuate mkondo wake.
Kwa jina naitwa Kimbeye Nadhiru, nikiwa kama mkazi wa hapa Chuno, nikiwa kama mzazi. Kwa kweli nimeguswa kuhusu swala hili, kwa sababu leo amefanyiwa mtoto mwingine, kesho tutafanyiwa watoto wetu. Na hili swala sio sababu ni mtoto huyu tu, huyu mtoto wa tatu kwa takriban ninayojua mimi. Isipokuwa wale wawili walikuwa wazazi wao hawajafanyaje, hawajafuatilia. Isipokuwa ili kila mtu limemgusa. Ikiwa kama mimi ni mzazi, kwa kweli nimeumia na nimeguswa, kwa sababu hata na mimi vile vile nina watoto. Kwa maana hiyo swala hili kwanza swala la aibu na la kwa jamii yetu, swala la kusikitisha. Kitu kama ipo, yani kitu kama iko ni hakuna, huo ni ubakaji. Kama anavyobaka mwanaume kumbaka mtoto wa kike, na huyu mwanamke amembaka mtoto wa kiume. Tofauti miaka 14 na miaka 47 wapi? Yaani huyu amebaka. Kwa hiyo na mimi nimeguswa kama mzazi.
Naitwa Zula Ndege, maarufu Zula Ndege, mkazi wa Viskini, ila sasa hivi nimeolewa mitaa ya Ligula. Ila mama huyu tabia yake sio mzuri, na hivi vitoto vidogo ndo anavipenda sana. Kwa hii tabia ife kwake yeye. Hapo alipo anauza chapati, anauza keki, na ana kawaida vile vile ya kuwagaia hela watoto, yani anawaonga kwa kweli. Kwa hiyo mtoto, si unajua mtoto dhaifu kwenye chenji. Ukimpa 200 wewe umempata, ukimpa shilingi 100 umempata. Wakifika wakichukua keki wakifanyaje, wameshampata tayari.
Kwa jina naitwa Shabani na Membe maarufu Ninja. Huyu mama kweli ni tabia anayo ya kuwateka washikaji kwenda ghetto nione. Taonyesha ni set, lakini mimi nikapita hivi. Nikajua matatizo haya. Tunaomba serikali ichukue hatua tu kwa mama kama hawa.
Mimi naitwa Hawa Amri, mkazi wa Chuno Viskini, mtaa wa Viskini. Huyu mama ni tabia yake. Huyu kitendo cha kuwachukua watoto wadogo, huyu sio mtu wa kwanza, huyu ni mtu wa tatu. Wa kwanza alichukua ndugu wa dada yake, wa pili alichukua mtu wa jirani yake, ni vijana tu wadogo. Leo linavyotokea hili swala ni la ukweli na la ukweli. Tunachowaomba huyu mama mjaribu kumfuatilia, mfuatilia ili tabia ikome.
Mimi naitwa Hamisi Athumani Ali almaarufu Mzegele, mwenyekiti wa mtaa wa Chuno Kati ulio katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Siku ya Jumapili nilipata taarifa kupitia kwa mkazi wangu aitwaye Lepi. Alikuja nyumbani kuja kunipa taarifa kwamba ndugu yangu kafumaniwa na mke wa mtu. Aliponipa maelekezo, mimi nikalifuatilia ile swala, nikaja nyumbani kwao kuja kuhoji zaidi. Wakasema aliyofumwa naye ni mwanamama mwenye umri wa miaka 47 na huyu kijana na umri wa miaka 14. Na huyu mtoto kamaliza mwaka jana darasa la 7. Na moja wa watoto waliofeli katika mtihani wa mwaka jana katika shule ya msingi Chuno ni pamoja na yeye, kwa sababu shule yetu ya msingi ya Chuno imefanya vizuri katika mtihani, lakini huyu katika vijana waliofanya vibaya wanne pamoja na huyu. Kwa hiyo hili swala limeniumiza sana mimi, lakini pamoja na wakazi wangu wote wa mtaa wa Chuno Kati. Hili swala hili hawalipendelei na limetuumiza na limetusikitisha sana hii kutokana na tukio hili. Kwa sasa hivi huyu mama anashikiliwa na jeshi la polisi.
Naam, kutoka kwenye mtaa huu wa Chuno Kati, Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.